Teachkrest, tunataka tuangalie muundo wa maneno ya Kiswahili. Katika mofolojia ya maneno ya Kiswahili, miundo au muundo, miundo ya maneno ni sehemu kuu ya uchunguzi, na maneno ya Kiswahili hudhihirisha mzizi na viambishi, ambapo viambishi huja kabla na baada ya mzizi. Viambishi vya Kiswahili hubeba maana muhimu, haswa tuseme kuhusu wakati, nafsi ya anayetenda, mtendewa na kadhalika. Maneno ya Kiswahili yana viambishi vinavyoonekana waziwazi na hubeba maana, hivyo basi kuleta ubainifu. Uambishaji ni hatua ya kuongeza viambishi kwenye mzizi au shina, na hii huwa ni sifa ya lugha nyingi za Kibantu. Kwa mfano ulikuwa unapata kama ni Kisii, unaweza pata neno kama mtoto, itakuwa omwana. Unaweza sema obwana, ile hali ya kuwa na utoto. Tuweze kueleza kwa undani dhana ya mzizi na shina. Watu wengi huweza kutumia mzizi na shina kwa pamoja, like interchangeably, lakini mzizi ni tofauti na shina kama itakavyodhihirika. Shina la neno ni sehemu ya neno inayotumika kuunda neno jipya, ama tuseme ni sehemu ya neno yenye mzizi na viambishi. Kwa mfano piga. Pig ndio mzizi na imeweza kuunganishwa na kiambishi a cha kiishio ili kupata piga. Mzizi ni sehemu ya neno isiyobadilika wakati wa mnyambuliko, it remains constant. Kwa mfano pikia, pikiwa, pika pika. Neno pik, sehemu pik ndio mzizi, yani the root. Na hivyo unaona kwamba kuna tofauti iliyopo pale. Na tukiangalia viambishi huwa ni zile silabi amilifu, yani they are functional, za kisarufi ambazo zinaunganishwa na shina au mzizi wa neno ili kuwasilisha au kuleta maana tofauti za kisarufi, yani ili kuweza kuelezea sehemu mbalimbali za neno au sehemu ndogo ya neno iliyo na maana kisarufi. Na tutakuja kuangalia kwa undani aina za viambishi, lakini sasa tujikite ndani ya mzizi. Mzizi ni nini? Kulingana na Mugulu, anaelezea mzizi wa neno kama mofimu ambayo ni sehemu muhimu zaidi ya neno ambayo inaweza kukaa peke yake kama neno.